Tanzania ndio mpango, usio bana eh? Chama kubwa hili, chama la wana au vipi? Usibomoke, mambo yao makubwa sana. Salute.
Umeona? Na baadaye kocha alivyomtoa Faisal Toto, kwa Faisal Toto ni mchezaji mzuri, lakini Faisal Toto leo hakuwa na bahati, mechi haikuwa yake. Kwa hiyo baada ya kuingizwa Kalinho, alichoambiwa na kocha ilikuwa na kuataki moja kwa moja.
Kwa Yanga bro, inakuwaje?
Kwanza kikubwa namshukuru Mwenyezi Mungu, tunashukuru kwa mchezo umeisha salama wote, na pia nimefurahi nipo na shabiki wangu upande wa pili, lakini kikubwa zaidi ni pointi tatu, na pia tunamshukuru Mungu tumezipata, ilikuwa kusudio letu. Timu ipo vizuri, taratibu itazoeana, hatuna shaka, tunamshukuru Mungu kwa hilo.
Labda kwa uwezo ambao Yanga ameonyesha leo uwanjani, unahisi
Mechi ndio kwanza ya pili, na isitoshe kuna ingizo nyingi sana za wachezaji ambazo ni mpya. Kwa hiyo nina imani wakikaa almost kama one month watakuwa wazuri tu, kwa sababu kila mtu ana experience yake, wachezaji wazuri, sina shaka nao. Kwa hiyo ni muda tu, swala la muda, watakuwa fresh.
Sasa hivi mnatoka mnaenda mnaelekea vipi chenu katika mechi ambayo
Ambalo kuwepo, kwa sababu viwanja vyetu vingi sana vya Tanzania sio rafiki. Kwa hiyo
kuingia katika kipindi cha pili, umeuonaje?
Ya Kalinyo amekuwa kwa upande wangu binafsi ningesema ni man of the match, kwa sababu amejaribu kufanya kile ambacho sisi tumekihitaji, na amekuwa akisurprise mipira ambayo Haruna alishindwa kufanya. Alikuwa anapiga kona mara nyingi sana ambayo Mustafa Yasini alikuwa anashindwa kuzipiga, zimewafikia watu, lakini kona zake na mipira yake imekuwa ina madhara makubwa sana.
Amechezea hapa Dar es Salaam, unamuona vipi anatoka sasa kuna mikoani, unamuona?
Kiukweli tukija katika swala kukutana Simba na Yanga, kwa jinsi nilivyowaona mimi naona kama wakikutana na Simba bado, yani uwezo wao bado kiufupi, yani maelewano timu yao bado haina. Yani tarehe 18 naona kama labda ingesogezwa mbele wangetusumbua, lakini kama iko 8 mimi na uhakika Simba kwa pointi 3 bila katika uwanja wa Mkapa hapo.
Kitu gani ambacho umekiona kwa Yanga ambacho unahisi da bwana, hapa Yanga mbona kama iko vizuri?
Yanga kwa upande wa mabeki wanajitahidi.
Bwana, huyo ni shabiki wa Simba akivishwa kofia ya Yanga. Eh bwana, umepata love tosha sana kwa mashabiki wa Yanga.
Hamna, mpira ni fair play, so sometimes inabidi mashabiki tubadilike kama hivi.
Ilikuwa vizuri, watu wamecheza kwa uhuru. Ilikuwa sio mechi ya kukameana kwa sababu nimeona Mbeya City wamecheza vizuri, wamepossess. Kuna wachezaji wao wachache, kwa mfano yule alikuwa amevaa jezi namba 6 amecheza mpira, ametoa nafasi kwa waliokuwa maforward. Kuna jamaa ana rasta hivi, ukaona mipira inafika. Kwa upande wa Yanga kipindi cha pili baada ya amedrive alivyokuwa anataka. Kwa sehemu ya kwenda kufunga amepeleka, na ndio maana unaona amepiga ile kona na ikafika. Lakini kitu cha kujifunza kwa Yanga, Yanga wanategemea mpira unakuwa kwanza bado una nguvu, kwa ukiugusa kidogo unaenda kwa kasi na kipa anashindwa kuumudu, tofauti na mipira ambayo inakuwa imeshapoa.
Mzungu ni mzungu.
Kwa hiyo ukicheza mpira mrefu unawapita mabeki wote wa mwanzo. Maana yake ni nini? Kipa ni mrefu, anatumia mikono, yeye ndio ataucheza kipa. Asipocheza kipa unakuwa umevuka goli, umeenda upande wa pili ambao tunaanza tena upya. Na mara nyingi unakuta kule hakuna mtu wa kufanya nani counterpart kwa upande wa upande wa pili, kwa sababu kona inakuwa upande mwingine. Kitu kingine, kocha anataka kufanya mabadiliko, lakini kuna kitu bado nakiona kina, yani wanakuwa ni wazito. Ni wazito kwa sababu timu bado hakuna ambayo, yani watu hawajamiliki maeneo yao. Yani ukiwa na timu, yani inabidi timu ziwe, yani timu iwe na watu wenye maeneo yao. Kwa mfano, yani ukigusa namba 1 unatakiwa iwe na mtu wake. Namba 10 iwe na mtu wake, sio hii ya kujaribu jaribu. Ndio maana unaona kocha anachelewa kufanya mabadiliko, lakini katika mechi hizi 2, 3, 4 zinazofuatia tutajua nini Yanga inafanya, kwa sababu kila mtu atakuwa na eneo lake la uchezaji ambao atakuwa amedominate. Kwa hiyo itakuwa ni
Kama huyu ambaye ya kwanza alicheza vizuri sana, lakini leo mchezo wa leo mwalimu jinsi gani una jinsi Yanga inayokuja kuja kuwapa mashabiki furaha zaidi kuliko hii ya leo, na tunaamini sasa hivi tunaondoka, tuna take advantage kwa mchezo unaofuata dhidi ya Kagera. Tunaamini tunakwenda tena kutumia uwanja ambao ni mzuri kama uwanja huu ambao umetumika leo hapa mjini Dar es Salaam. Tunaamini Yanga tena tunaenda kupata pointi tatu nyingine, na tunaamini tunaendelea kujiimarisha kadri ya siku zinavyozidi kwenda kuhakikisha Yanga Afrika inarudi katika heshima yake katika ubingwa wa kihistoria. Yangu ni hayo, na napenda kuwapongeza mashabiki kwa subira yao walioionyesha kwa mchezo wa kwanza. Matokeo ya mchezo.
Yako matatu, kuna sare, kuna kufungwa na kuna kushinda. Mchezo wa kwanza tulisare, mchezo huu wa pili hatimaye tumejipanga leo tatu. That's why kubwa cha tatu tu. Yaani ni hivyo.
Mechi ulionekana kama uko unawatuliza mashabiki wa Yanga hivi kuelekea katika mechi zijazo. Na maneno yako uliokuwa umeongea siku ya juzi na yametimia katika mechi hii.
Kiukweli kabisa, kwanza nipende kujisifu. Naweza nikasema ilitumika sauti ya kimamlaka kwa sababu mimi kwanza nina wadhifa mkubwa katika nchi hii. Mimi ni moja ya viongozi wa kiserikali ambaye naweza nikazungumza mbele ya wananchi na wakaweza kunisikia na wakaweza kunisikiliza. Na
Tanzania ndio mpango, usio bana eh? Chama kubwa hili, chama la wana, au vipi? Usibomoke, mambo yao makubwa sana. Salute.